Maswali ya wengi yakawa ni kwenye upande wa yule karini yule, baada ya mtu kufa huwa anaenda wapi? Kwa sababu majini huwa wanaishi miaka mingi, sio kama mimi na wewe. Mimi na wewe tunaishi miaka michache, lakini wao wanaishi miaka mingi. Sasa ushawahi kujiuliza wale watu ambao huwa wanapandishaga mashetani wale ambao wanapandishaga mashetani au wale Wakristo wanasema wanapandisha mapepo, na wakati mwingine huwa wanawauliza wewe nani? Inasema mimi jini fulani, tupo wawili watatu au wanne. Ulishajiuliza ni kwa nini? Na hawa watu hawa ambao ni waganga wa kienyeji hawa waganga hawa, ushajiuliza wanatokea wapi au ni asili gani hawa watu? Shida ipo hapa kwa huyu karini, huyu jini. Baada ya mimi kufa, labda naongelea karini wangu mimi atabakia akitapatapa, na hapo ndiko panakoweza kupatikana mizimu. Wakati mwingine inatokea inawatishia wale ndugu wangu mimi, yani mimi naongelea mfano mimi ndio nimeshaondoka sasa. Kwa hivyo wale ndugu zangu huko nyuma linawatokea inawatishia tishia, au liwatokee miongoni mwa ndugu zangu liwaambie hichi hapa kitu hicho kikifanya hivi ni dawa. Hichi kitu hicho kikifanya hivi na hivi ni dawa hichi. Hapo ndio panapopatikana watu waganga washirikina hapo sasa. Sasa hili likiwa linatapatapa, watu wengi wanakufa kila siku. Kwa hiyo yanakupa mengi yanabakia yanatapatapa. Haya ndio yanakuwa yana zurura zurura. Kwa hiyo atakapofika sehemu ambapo kuna mtu mwili wake unaongozwa na karini mwenzao, yule karini anawakaribisha njooni. Akiwakaribisha, hapo ndo panakopatikana vita ndani, mazungumzo, makelele makelele. Ndio maana Allah anatuambia ndani ya Qur'ani ya kwamba semeni, najilinda kwako Mola wangu kutokana na minong'ono ya mashetani, na najilinda kwako wasinikaribie. Hii ni dua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha tuweze kuiomba. Kwa hivyo huyu karini huyu akisha yule mtu ambaye alikuwa ndani yake akishakufa, huyu karini huwa anabaki anaishi, na akibaki anaishi ndiko panakoweza kupatikana hawa mizimu hawa wanaosikia mizimu na vitu vingine. Kwa ndugu zangu, niliona nili explain hili watu waweze kulielewa, ili watu waweze kufahamu. Yako matukio mengi makubwa. Kuna wengine wanabisha kwamba eti ndani ya miili yetu hatuwezi kuwa na mashetani. Wewe ukiwa mtu wa Mungu huwezi kuwa na shetani ndani yako. Acha kuwa na akili dhaifu. Maumbile yetu sisi, kuumbwa kwetu sisi, Mungu ndo kaweka hivyo. Kwani wewe huoni saa nyingine ukikaa ukitulia mwenyewe uko peke yako, kama vile kuna story unapiga piga hivi afu zinajibiwa. Kuna mazungumzo unayazungumza, yani kama vile unaongea kitu afu kinajibiwa, yani kama vile kuna mazungumzo yanaendelea ndani huko. Ushaonaga hiyo? Hiyo ndio story, unapiga story na karini sasa. Kwa kuna muda shangani nakuja wazo zuri, wazo baya. Jua tu lile wazo baya lile, yule ndo karini, hilo zuri ndo wewe. Lile baya ndo huwa linakuwa lina unahamasishika sana kuliko. Yaani kama linakushawishi mno yani. Huyo ndo karini anakuwa anakushawishi. Kimaumbile yetu sisi Mungu ndo katuumba hivyo, kwamba ndani yetu sisi ni muunganiko wa vitu vitatu: roho ambaye ndiye mimi, mwili ambao ndio hichi kifaa ambacho kina mikono, miguu na macho na masikio na mdomo, karini ndo watatu ambaye ndo kazi yake kubwa ni kuleta ushawishi. Kwa wewe ambao unapinga pinga, lakini wewe siku zote huwa unaishi. Ukweli huwa unaishi. Kwa nafikiri kwa leo pia wako ambao watakuwa wamepata kupambanukiwa na kitu kidogo. Sasa kutokana na haya mambo ya karini, watu wengi watakuwa wameelewa. Lakini kama utakuwa na swali kuhusiana na hii mada, njoo kwenye comment hapo uweze kuliuliza hilo swali lako, nitakujibu inshallah kadri ambavyo Mungu atakuwa amenijalia. Njoo kwenye comment, mimi nitakujibu swali lako. Karibu sana ndugu yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana.